Sawa, Naji, twende kwenye timu yako.
Okay, nakuja na timu yangu ya wiki.
Kwanza.
Formation nimebadilisha kutoka last week ambayo nilikuwa na 352, leo niko na 433 ambayo manager wangu ni Jesse Marsch wa Leeds. Nikianza between the sticks wenyewe nakwambia kipa wangu ni Meslier wa Leeds, na nimekuwa nikimwangalia huyu kipa kwa muda mrefu na nadhani kuna clubs ambazo pia amekuwa linked nazo na nimeona pia sababu, ingawa alikuwa na mechi kadhaa msimu uliopita alikuwa naona anafanya mistakes ndogo ndogo, lakini nilifurahishwa na vile alikuwa composed, alikuwa na concentration, focus throughout, ingawa saves zilikuwa sio nyingi, lakini za tatu muhimu na ambao wao Leeds walishinda kwa bao 3, kwa hivyo ina maana zingeingia pengine wangekuwa wamepata pointi moja. Kwa hivyo nimemchukua Meslier kama kipa wangu. Beki wangu watatu wa nyuma, kati yani I mean, three center backs, niko na Saliba upande wa kulia, nadhani kwa mara pili sasa kumchagua, wiki ya kwanza na hii wiki ya tatu, kwamba ameperform vizuri na bao pia alifunga vizuri, na nafurahishwa na kwamba ana dictate ile defense vizuri, anaweza kucooperate vizuri na I mean pale nyuma na mwenzake ambaye ni Gabriel.
Gabriel.
Kwa hivyo nadhani ni mchezaji muhimu kwa sasa kwa Arsenal, ukiangalia kwamba anajaribu kuzuia penetration passes, passes zake pia ni nzuri, build up plays za kuattack pia anakuwa involved. Katikati katika center back watatu na Martinez. Ni mechi ambayo ilikuwa naisubiria jana nione kama nitakuwa na mchezaji wote kumuingiza kwenye timu yangu of the week. Ilikuwa tayari nimeshaipanga, lakini nimenipeleka mimi kumweka na kumtoa Llorente wa Leeds.
Wa Leeds.
Ingawa nadhani kwenye timu nyingi of the week sio watu wengi ambao walikuwa wanamwangalia, lakini ilikuwa ni mchezaji ambaye nilimpanga mwanzo, lakini baada ya performance jana ya Martinez, kuona vile alivyoimudu ile defense kumzuia mchezaji kama Salah kumpoteza kwa game, imenipeleka mimi kumchagua. Mchezaji wa watatu kwenye hizo beki za nyuma nimemweka Zinchenko. Well, ni kitu kile kile ambacho nitakachokiongelea ni kwamba ameleta impact kubwa kwenye timu ya Arsenal. Amekuwa solid, kwa hivyo nadhani kwenye timu yangu ya week siwezi kumwacha, kwa hivyo nimemweka hapo. Nikija kwenye katikati watatu, nikianza upande wa kulia, wanne, I mean, four midfielders, upande wa kulia nimemweka Bernardo Silva. Bernardo Silva ilikuwa nashangazwa kwa nini Guardiola alikuwa amemweka benchi hizi mechi mbili za mwanzo, lakini kumwanzisha hii juzi na Newcastle imeonyesha kiwango ambacho tunamjua huyu mchezaji anacho. Kwa hivyo nadhani yeye ndo amecontribute zaidi kwenye ile game, Man City kuperform namna ile. Na katikati mwingine, hizo center mid mbili niko na Odegaard. He's a good player even though yuko calm, quiet, lakini potential yake iko juu sana, na nadhani in few years to come atakuwa yani one of the most talked player in terms of performance. Katikati mwingine alikuwa Mac Allister wa Brighton, bao moja. He was good even though West Ham wamekuwa wabovu hivi karibuni, lakini amecheza vizuri kuwa na bao kwenye game. Na upande wa kushoto nimemweka Harrison. Harrison naweza kusema kwamba ndio mchezaji ambaye alionimpress zaidi hii week kulingana na performance yake. Ameweza kuisumbua Chelsea upande wa left. Ukimwangalia Loftus-Cheek, James center back, mpaka kumpelekea yeye kuja kufunga bao. Na kwa hivyo Harrison nadhani ni, labda kabla nizungumzie kuja kwenye kumalizia ni kwamba he's my player of the week ambao nitaizungumzia tena. Sasa mbele watatu niko na Zaha. Zaha sikuweza kutegemea atakuwa na performance kama ile. Tatizo la Zaha ni kwamba game moja anacheza vizuri, game inafuata anacheza vibaya, lakini kwa game ya juzi na Aston Villa it was most impressive. Ilikuwa tunaona zile runs anazofanya. Tatizo ni kwamba unaona kwamba timu kubwa hazifuate mchezaji kama yeye kwa sababu wanaona inconsistency yake, kwa hawezi kucheza vile vile kila wiki. Lakini kwa wiki iliyopita alikuwa most influential kwenye win ya Crystal Palace dhidi ya Aston Villa. Wa katikati katika hao maforward nimemweka Rodrigo.
One goal, one assist. Yeye ndo top scorer so far, bao 4.
Yep.
Kwa hivyo performance yake nadhani kila mmoja alimuona. Nadhani last season kidogo bado ilikuwa haja click, lakini sasa hii naona anaanza kupick, pengine ni manager anajaribu ku get best out of him. Na wa mwisho kuongezea ni Saint Maximin, hata kama hajafunga ametoa assist mbili, na si lazima kuwa na maforward wote ambao utakaowachezesha kuwa wanafunga mbele. Kuna wachezaji ambao wana contribute kwenye ku create zile chances kwa maforward wengine kufunga. Ndio sababu ya mimi pengine kutomweka mchezaji kama Che Adams, na nakubaliana na Mani kwamba aliingia only for 31 minutes na ameweza kufunga bao mbili, lakini kwamba Maximin kwenye ile game ameweza kufanya performance ambayo imeweza kuwasumbua Man City. Lau ingekuwa pengine yeye hajacheza, sidhani kama Newcastle wangekuwa wametoka na point hiyo japo moja. Kwa hivyo Maximin anamalizia kwenye forward attacking yangu, na player of the week kama nilivyosema ni Harrison, na my goal of the week ni Che Adams against Leicester, bao yake ya pili ile bicycle kick
That's okay. Yeah.
imepelekea mimi kumchagua yeye, even though sikuwa happy na kuconcede bao zile haraka, lakini yabidi nimpatie tu, ingawa ni mtoto wa nyumbani.
Sawa sawa, hamna neno, sawa.